Twende pamoja katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Uwanja mpya wa Fresho Complex wakaguliwa mkoani Shinyanga, huku wananchi wakitakiwa kuulinda na kuutumia kwa kuendeleza vipaji. Kasisi Costa kutoka Shinyanga ndio jicho letu huko.
Fatuma Likwata, hapa ni katika eneo la Ibadakuli ambapo mwekezaji za kuwekeza uwekezaji mkubwa kwa kujenga uwanja huu wa kisasa kabisa ambao utakuwa unatumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo michezo ya ndani, lakini pia michezo midogo na ile michezo ya kila siku. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wakazi wa mkoa wa Shinyanga wamepewa fursa ya pekee kwamba kila Jumamosi ni eneo litakuwa huru kwa watu kuja kupata kufanya mazoezi yao bila gharama yoyote. Tumezungumza na mkurugenzi wa Fresho Investment ambaye ameelezea nini kilimsukuma na mkakati wa kuanzisha ujenzi wa kiwanja hiki.
Lengo hasa ya kujenga uwanja huu ni kuunga juhudi za serikali ya awamu ya tano ya kufanya watu wawe na afya nzuri, wafanyakazi viwandani na wafanyakazi serikalini, kila mahali watu wawe na afya nzuri. Na hiki kiwanja tumeanza kujenga toka mwaka 2017 baada tu ya ziara ya Mheshimiwa Rais kiwandani kwetu, tulihamasika tukaamua tujenge, pamoja na kwamba tunaendelea kujenga viwanda pia tukasema hii ni kiwanda cha afya pia. Hivi viwanja tulizoea kuviona Ulaya. Rais wetu anataka viwanda hapa ili nchi ijitegemee kila kitu, na sisi tunaunga juhudi zake mkono kuweka vitu ambavyo kila kitu kiwepo ndani ya nchi yetu.
Lakini pia tumezungumza na baadhi ya maveterani ambao hii leo wamecheza katika uwanja huu kutoka mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Tabora ambao wamefanya michezo mbalimbali katika eneo hili, ikiwa tu ni sehemu ya kutazama uwanja huu iwapo uwanja ni bora na wa kisasa. Lakini kama unavyoweza kuona hata picha yake ni ya kisasa kabisa.
Uwanja huu utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya watu 20,000. Na utakuwa ni uwanja wa kisasa katika kanda ya Ziwa. Utaleta hamasa kwa vijana kujituma kucheza, kwa sababu bahati nzuri au mbaya kanda yetu ya Ziwa timu zinakuwa zinalegalega, viwanja vinakuwa sio vizuri. Lakini uwanja kama huu utafanya watu wengi wajitume kula mazoezi na uwanja unakubali kufundishika.
Mimi kama mwanamichezo kwa kweli ni jambo la kushukuru hawa wadau wenye uwezo wa kutuwezesha kupata uwanja kama huu. Tunaamini kabisa kwamba michezo ni afya, lakini tunaamini kabisa kwamba michezo inaleta ushirikiano. Kufanya michezo ni tiba ya magonjwa mengi, na hasa ukizingatia kwamba sasa hivi tuko kwenye hili gonjwa la corona.
Naweza kumpongeza sana mwekezaji aliwekeza katika kiwanja hiki. Ni taswira nzuri na ni mwendelezo mzuri katika tasnia ya michezo, ambayo tukiona kama kiwanja kama hiki na kiwanja cha Gwambina na wengine tena wafuate mfano huu ili tuibue vipaji vya vijana. Nadhani kwa mwendelezo huu, yani kanda ya Ziwa itarudi kama zamani kulikuwa na kile kizazi cha TP Lindanda.
Kutoka hapa eneo la uwanja wa Fresho Complex, mimi ni Kasisi Costa wa Clouds TV.
Asante sana Kasisi Costa, napendeza kuona wadau mbalimbali wakijitolea namna hiyo kujenga viwanja kwa ajili ya michezo mbalimbali hapa nchini. Tuangalie viwanjani kimataifa ambapo nidhamu yasababisha mkataba wa nyota mtukufu wa klabu ya Brescia ya Italia Mario Balotelli kukatishwa. Kulikoni? Nasibu Mkomwa na simulizi hiyo.
Nyota asiyeishiwa vituko Mtaliano mwenye asili ya Ghana Mario Balotelli ameshuhudia mkataba wake na klabu ya Brescia inayoshiriki ligi kuu Italia ukikatishwa kabla ya muda wake kufikia ukomo baada ya mchezaji huyo kuvunja kanuni za kinidhamu kwa timu hiyo. Balotelli aliwakera mabosi wake baada ya kukosa mazoezi kwa siku mfululizo wakati huu ambao timu zinajiandaa kurejea kwa Serie A, kitendo ambacho kimeharakisha dhamira ya timu hiyo kutaka kuvunja mkataba wake na Balotelli. Balotelli alikuwa na mkataba wa miaka 3 na Brescia kabla ungefikia ukomo mwishoni mwa msimu wa 2021-22, japo kuna kipengele kinachomruhusu mshambuliaji huyo kuondoka endapo timu hiyo itashuka daraja, jambo ambalo linaonekana karibu kutokea kwani Brescia wanaburuta mkia kwenye Serie A. Hadi sasa haijafahamika Balotelli ataangukia timu ipi, japo tetesi zinamhusisha na timu kama Galatasaray ya Uturuki pamoja na timu nyingine za Marekani.
Vituko vyake. Taarifa hiyo ya Nasibu Mkomwa inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani kwa siku ya leo. Mahija.
Nikushukuru sana Fatma.
Asante kwa taarifa hizo za viwanjani. Mimi sina la zaidi. Sijui weekend leo wapi?
Kwa Mama Likwata.
Sawa bwana, mimi nikutakie tu siku mwema. Msalimie Mama Likwata.
Asante sana, msalimie Mama Zayumba pia.
Asante pia. Mtazamaji wa Clouds TV, nakushukuru sana kwa kuungana nasi katika Clouds Habari usiku huu. Ulikuwa nami Mahija Zayumba pamoja na mwenzangu Fatma Likwata ambaye amekupeleka viwanjani. Hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema na utazamaji mzuri pia wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea hapa Clouds TV.